Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Geita, jeshi la polisi mkoani humo limewataka wananchi waishio mabondeni pamoja na waishio kwenye njia za maji kuondoka haraka ili kuepusha kusombwa na maji yanayotokana na mvua pamoja na upepo mkali. Hayo yamesemwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Safia Jongo, wakati akiwaasa wananchi kuondoka, kwani mvua zinazoendelea kunyesha zinahatarisha usalama wa maisha yao, huku wananchi wakiendelea kuliomba jeshi la polisi kuzidi kutoa hamasa kwa wananchi wanaoishi maeneo ya mabondeni ili waweze kujiepusha na maafa yanayoepukika.
Mvua ni nyingi Geita, zinaendelea kunyesha na mvua hizi zimekuwa zikituletea maafa ya aina mbalimbali. Kama juzi tumeua watu 8 wale kwenye yale mashimo kwa kuvamia mashimo ambayo yasiyo rasmi. Lakini mbali na hayo, watu wanaenda na watoto kwenye migodi, na yale migodi watu wanachimbua chimbua yale migodi hizi rushes, watu wanachimbua chimbua. Kwa hiyo mtoto mdogo anaweza akakuponyoka, anaingia kwenye yale mashimo na watoto wanapoteza maisha.
Mimi ombi langu kwa watu ambao wanaishi sehemu ambazo labda sasa hivi kwa wakati wa mvua si salama, ni kuondoka kutoka sehemu ambazo ziko salama, kwa sababu kwa hapo kwa wakati mwingine zinaweza kusababishia madhara makubwa ambayo hata inasababisha serikali kuingia gharama kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo ombi langu kubwa ni kwa wale watu ambao wanaishi mabondeni, kwa kipindi hichi sasa ambacho ni cha mvua zinanyesha kubwa, ni bora wakaondoka mapema ili kuweza kutafuta sehemu ambazo ni salama kwa ajili ya maisha yao.
Ikiwa leo ni wiki ya mwisho wa mwezi wa kufanya usafi wilayani Kiteto, wafanyabiashara wa soko la mji wa Kibaya wameelezea masikitiko yao ya kutokuwa na choo, hali inayotishia kuibuka kwa magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao pia wamesema suala la kufanya usafi limekuwa changamoto kutokana na mwitikio hafifu, huku mwenyekiti wa soko hilo pamoja na kueleza jitihada zao za kufanya usafi hapo sokoni, pia ameeleza suala la soko kutokamilisha ujenzi wa choo kwa muda mwafaka.
Ni siku maalum ambayo imepangwa na serikali. Kwa hiyo kuifanyia kazi kwenye usafi ni muhimu zaidi, ili sio kila Jumamosi tuwe mwisho wa mwezi, ila siku zingine tunafanya usafi, lakini haswa tufanye usafi siku ile ambayo imepangwa pia na serikali.
Fanya usafi mpaka wasimamiwe, na ndio maana unakuta kazi ya usafi inakuwa ngumu sana, kwa sababu mpaka siku iliyotengwa na serikali ndio watu wafanye usafi, vinginevyo watu hawafanyi usafi.
Tuna zaidi ya miaka 3 hatuna choo, ila jengo la choo lipo. Lakini alipokuwa anakuja katibu mkuu wa CCM, tukawa tunaona ukarabati unaendelea wa choo kwa kudhani kwamba kitaisha, lakini katibu alipoondoka choo nacho kimeishia hapo hapo, mafundi hatuoni tena waendelee. Kwa hiyo sasa tunajiuliza hii serikali inatufikiriaje? Maana sasa choo kipo lakini hawamalizii, shida ni fedha au tusubiri kiongozi mwingine ndo aje amalizie tena choo.
Tunashukuru pia Bwana Afya pamoja na mkurugenzi wamejitahidi. Sasa hivi naona choo chetu sasa kinaendelea kumalizika malizika. Kwani naamini baada ya muda sio mrefu sana watu wangu watakuwa wamepata mahali pazuri pa kujistiri.
Jamii imehimizwa kuendelea kuyaweka mazingira safi ili kujiepusha na athari mbalimbali ikiwemo mlipuko wa magonjwa hasa kwa watoto kutokana na uwepo wa uchafu katika maeneo yanayoizunguka jamii. Hayo yamebainishwa na wakazi wa mtaa wa Mwaja na Chinagali jijini Dodoma wakati wa zoezi la kufanya usafi unaofanyika kila Jumamosi jijini hapo, huku mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule akihimiza uwajibikaji wa kila mwananchi katika kuyaweka mazingira safi na salama.
Mazingira yanapokuwa na vichaka, hasa mimi kama mama, hata mtoto anapokuwa anacheza nje, nakuwa na wasiwasi, anaweza akakutana na hatari yoyote, anaweza kukutana na nyoka, anaweza akakutana na watu vibaka, labda umemtuma dukani, kwa sababu hapaonekani vizuri, anaweza akaporwa hata ile hela uliompa. Ila baada ya kuanza kufanya usafi na kufyeka vichaka vyote, tumekuwa na usalama. Hata ninapokuwa watoto wanacheza nje, tunakuwa tuna amani.
Na kuwe na adhabu ambayo ni ndogo ndogo kufatana kwamba na hali tuliyokuwa nayo. Maana kwa sababu ukisema kwamba yani apewe adhabu kubwa kufatana na hali tuliyokuwa nayo ya kimaisha sasa hivi, itakuwa ni ngumu sana. Maana itakuwa yani unamkandamiza mtu ambaye hali yake ni ngumu, alafu unakuja kumwambia tena apewe adhabu ni kubwa, ukweli itakuwa ina athari yeye pamoja na wale vijana wake ambaye kwamba anaye wamiliki.
Nasisitiza ambao hawatoki, tunaomba jamani, tushirikiane, tutoke, tutengeneze mazingira yetu yawe mazuri ya kupendeza. Tutaondoa magonjwa, kuna vipindupindu, kuna nini, lakini tutaposafisha maeneo yetu, basi tutakuwa tumejitunza na sisi wenyewe na mazingira tutunze, tutafute miti tupande, tutunze mazingira.
Watu walikuwa wanafurahisha kidogo, kwa sababu usafi ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kwa hapo katikati pakichafuka, naye anapaacha, anangoja mwisho wa mwezi. Sasa hivi usafi, uchafu ukikaa mwezi mzima utakuwa salama kweli? Haiwezekani. Jamani, amesema hapa katibu tawala, usafi ni kila wakati. Yaani ukiwa unakula gunzi litupe mahali ambako ni sahihi, usitupe barabarani. Huo ndio usafi.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Malik Mansur. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.